Nimeona bwana juzi hapa nimeona changamoto kwenye masuala ya gari kuvunja vioo, maana lile jambo aisee, nilivyoangalia nikasema da, hii bwana, hii shughuli kweli kweli, kwa sababu hata movie za Bongo Movie hapa sijawahi kuona mtu anaangusha gari wala kuvunja kioo kwa thamani ya gari inavyothaminiwa hapa. Sasa ningependa kuuliza, ile ni issue ya kweli kabisa?
Yale ni jambo la kweli, zile ni endorsement ambazo tunazifanya, umeona eh. Unapoingia katika makubaliano siku zote ya kufanya endorsement unatakiwa muende sawa. Kwa kama unamfanyia mtu matangazo anaenda anapata wateja anapiga hela, umeona, alafu wewe unamfanyia tangazo yeye bado maskini. Unapokuja kukuletea utapeli na vitu kama hivyo, sometime kuna baadhi ya vitu hata kama ulikuwa hujapanga kuvifanya inabidi uvifanye, umeona. Kama hivyo nimepasua kioo chake, sio kwamba nilikuwa labda ni hasira tu, umeona, ila ni jambo la kweli. Na sio mimi tu, wapo wasanii wengi wanafanya matangazo wanazungushwa kama vile hawalipwi hela zao. Ile ni baya sana, ni mbaya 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 sana.
Sawa, mimi natamani niende kwa jamaa pale siku tufanye interview pamoja ili mimi na wewe tushirikiane tufanye masuala yaishe kabisa. Au unasemaje kijana ndugu yangu?
Kweli bwana, ujue masuala ya ugomvi ugomvi hafai, na si yule ni mtu ambaye tunafanya naye kazi kwa muda mrefu, japo hivyo anatulipa hivyo hivyo kimiayusho miayusho, lakini ndio ashakuwa mshikaji wetu.
Pale chanzo ni pesa, ni kwamba aliwapa 15,000 tu katika matangazo yote ambayo tunayaona sisi.
Yani matangazo yote. Kuna siku leo kutugea 10,000, hiyo 15,000 tunazungumzia ndio hela kubwa ambayo ashawahi kutugeia 15,000. Hajawahi kutugea hela kubwa zaidi ya 15,000, 5,000, elfu ngapi? 15,000 ndio hela kubwa sana.
Bwana, hii changamoto kweli.